Hapa ni episodi ya 4, episodi ya 5. Okay, basi pale tulipoishia nafikiri ndipo pale pale tunapoendelea. Iko binti moja ambaye bado hata jina lake hatujalijua. Binti alikuwa katika harakati zake za kila siku kuchuma dawa. Hey, majani ambayo yaweza kuwa tiba kwa binadamu. Kachoka mno. Lakini katika bonde hili hili ndiko mzee mkubwa Sunako alikodondokea hapa. Hakuna anayejua kwamba hali yake ni nzema, yani hali yake kwa usalama au hakuna anayefahamu. Binti azidi kutafuta dawa, asiyejua kwamba katika bonde hili yuko mtu hapa. Mtaalamu huyo hapo. Maskini ya Mungu ilikuwa kama bahati kwake kwa sababu hakufika chini kabisa. Binti naye katika kuama upande wa pili, zidi kutafuta dawa taratibu. Ndipo alipouona mwili wa mtaalamu anamuita Sunako. Ni mwanamke huyu, ni mwenye huruma, kama ushuka mpaka down. Bonde ni kubwa ili mjomba.
公子，
Huyu ni nani jamani? Kampima kwanza. Na kama vile bado anapumua. Yap. Akaona kuna jambo ambalo anaweza kulifanya la maana zaidi ya kumpatia huyu mtu msaada. Wakati huo bado Chamaya anazidi kutafuta kuja kijana wake. Ma, nafikiri sijui ni wapi alipokwenda wala sijaona chochote. Kama ndivyo ilivyokuwa, wamedondokea bondeni wote wawili. Lakini sina uhakika kama watu watakuwa wamekufa. Bado tu kuna haja sisi kuendelea kuwafuatilia. Baadaye binti huyu anaishi na mama yake. Wanamuita Nyanya. Wanamuita Nya.
他怎么样了？
Hebu niambie hali yake vipi?
脉象
Anasema huyu mtu mwili wake umeharibika vibaya, kama vile umeparalyze.
竟然用一股真极为强悍，
Sasa nafikiri kama nitachelewa kumpatia tiba huyu mtu, basi yako mengi mabaya ambayo yaweza kumkuta siku za usoni. Mwili wake usiwe kawa imara tena.
要脉
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Wakati wangu wa mimi kufanya tiba mapema.
导致
Lakini tiba ambayo nitampatia huyu mtu ni tiba mbadala. Ni kumwomba Mungu.
那会，他会不会永远都醒不过来啊？
他原本的那股真气太弱，
Binti anasema jamani, ni lazima ufanye jambo ili huyu mtu awe salama, ili tujue ni kitu gani ambacho kimemkuta, tufahamu na historia yake pia. Ambao wala kuna shaka hili ni jambo la kumwomba Mungu. Usiwezi ya kusema kwamba atapona wakati sina uhakika huo. Hali yake ni mbaya, mwili wake umeparalyze, hakuna kiungo ambacho kinafanya kazi katika mwili wake, mishipa yake yote imesizi, wala hakuna damu ambayo inatembea. Ni wakati wa sisi kufanya jambo ili damu kwanza ipite vyema katika mishipa yake. Umemkuta wapi? Nimemkuta katika bonde wakati mimi natafuta dawa. Mama alimwangalia kijana huyu, kusema neno.
居然能让你
Sasa wakaamua kumfanyia tiba, kumpatia msaada kijana anamuita Sunako asiyejielewa mpaka sasa, kwa vile amepoteza fahamu.
这却具有神效，
Sasa tunafanyaje? Tusiyemjua huyu mtu lakini tumpatia msaada. Aliwekwa katika kitu kama pipa hivi, patiwa tiba mbadala, kuimarisha misuli kwanza, damu ipite vema katika mwili wake.
原来如此，那他得在药局。
Anasema mimi na hamu nijue tu historia ya huyu kijana. Kwanza kabisa ni handsome, ni sawa, ni kweli ni mwenye sura ya kuvutia.
要多久？
Huwezi jua ni mtu mzuri au ni mtu mbaya, ila jukumu letu sisi ni kutoa msaada. Uzuri kwamba wao nao ni madaktari, wale wa madokta wa tiba za asili. Huyo nafikiri labda mtaalamu Mr. Sunako amedondokea katika mikono salama kabisa.
颖儿，娘丑话说在前是你
Binti unamuita Yoa, Mayoa, wala usio na wasiwasi.
要他活，必须
Tafanya kila liwezekanalo, imradi tu huyu mtu unaniletea mimi hapa nimtibie.
要是这个，
Binti mrembo kabisa, unamuita Yoa.
他的在你头上，明白吗？
孩儿明白，孩儿只是奇怪，这个人究竟是什么来头？为什么年纪轻轻
Binti anasema lakini bado nina mashaka moyoni.
此强大？
Huyu mtu nimemkuta katika hali mbaya namna hii.
Siwezi kujua kwamba huyu mtu je, ni mzuri au ni mbaya.
他是什么来？
Lazima nijiulize mara mbili mbili. Mama anasema hilo si jambo la kujiuliza sasa. Nafikiri kama atapata fahamu basi tutamuuliza baadaye.
点了个麻烦。
Wewe kazi yako ni kutoa msaada, wala kuna haja kutaka kujua kwamba umemsaidia mtu mzuri au mtu mbaya. Tulia ujue ni kitu gani ambacho kinafuata baadaye. Muombe Mungu huyu mtu awe salama. Nafikiri itakuwa ni fadhila njema sana ambayo utakuwa umeitenda kwa mtu huyu.
不可能啊！别说盟主，就连副盟主宋公子都没在。
Sasa tunakuja katika chuo warakita Shangli. Mzee anayeongoza chuo hicho namuita Shang. Yuko na wazee wengine kama watatu wanne namna hii. Wana ongea mambo mbalimbali kuhusiana na hawa watu ambao wanazidi kuleta machafuko katika ile eneo. Yaani haswa haswa mfalme wanamuita Tututai. Azidi kufanya malejendari waogope kukaa katika falme hii kutokana na uongozi wake kubadilika ghafla kwa sababu ya upanga. Ghafla anaingia mzee mkubwa anamuita Chamaya, yuko na kijana wake, anajiamini huyu mzee, wacha kabisa.
我说你们都
Anasema nafikiri nimekuja hapa bila taarifa, lakini hakuna aliyechukia ujio wangu, maanake sijaja hapa kwa shari. Shari mtaifanya nyie iwepo. Nimekuja hapa kuongea nanyi, tuyamalize kwa maneno, maanake mimi si mtu wa kutumia upanga kwenye kila jambo. Sema wewe ni mjinga wewe. Wewe ni sababu ya sisi kuingia katika matatizo na unashirikiana vema na Tututaya. Kumbuka tumepigana vema hapo nyuma kulitetea taifa hili. Leo washirikiana kijana mdogo, sasa wakataka kumzuia. Balai. Kwani Chamaya anafaa? Akaingia mzee mwenyewe anamuita Shang. Waweza kumuita Shang mwenyewe, Shangli. Yap.
欧阳掌门又来干什么？
Anasema ninyi si watu wa kufika hapa. Anasema lazima nifike hapa kwa sababu ile eneo liko katika falme ya mzee wanamuita Tututaya. Kwa hiyo kama wewe utanizuia mimi kufika hapo, umekuwa mfalme. Lakini unachokifanya mheshimiwa si kizuri. Kumbuka sisi tulikuwa mashujaa hapo mwanzo, tulishirikiana vyema kulikomboa taifa hili kutoka katika mikono ya watu wabaya. Leo kijana mdogo anakuendesha akili yako ni kwa sababu tu ya tamaa ya madaraka. Sasa inakuwaje? Sema hapana. Kijana ambaye nimemwona na upanga amejifunza kung fu katika chuo hichi, umemfundisha mwenyewe.
还没有。
Ehe, na ni ndugu yake na Ansua. Wote ninyi mlikuwa marafiki tena kama familia moja. Ina maana wewe kuna kitu ambacho utakuwa unakijua. Ndio maana nimekuja kwako. Nilisema mwanzo, sikuja hapa kwa sababu ya shari. Nimekuja hapa kwa sababu nataka kuongea nanyi kwa amani. Ninyi ndiye wenye shari. Yaani ninyi ndio mtasababisha watu tukapigana. Ghafla zinakuja habari. Habari ni mbaya. Oi. Nani? Hey, shida kubwa kwa master wake na dogo namuita Sunako. Sasa mwili wake umepatikana, hali yake ni mbaya mno, lakini upanga haufahamiki uko wapi. Ila ile shida ingine hii.
盟主，盟主，
Mheshimiwa alikuwa akimuita Mancho.
盟主他，盟主他死了！
Asa alilia sana. Uchungu mkubwa. Aliyesababisha kitu hichi ni nani? Nataka kumshika kama we boya nini wewe? Unatu enjoy. Yaani kama mchawi amloge mtu alafu uzurie mazishi na kuwa enjoy waliofiwa. Angalia taalamu. Yaani ili nipigwa kabisa kutoka kwa mheshimiwa wanamuita Chamaya. Wewe ndio umempiga staili hii. Wewe ndio mwenye kutumia staili hii. Wewe ndio sababu ya kifo cha mheshimiwa Mr. Mancho. Sasa wataka kuleta unafiki hapa kwa sababu gani? Hapa lazima paamke mjomba. Yaani bado kidogo panakucha utaamini. Jamaa haifahamiki kafa au mzima, lakini ni mwenye kufunga macho asiyepumua. Sasa huyu ni marehemu mtarajiwa au?
他就乖乖就
Mzee anasema kwamba kama nilivyosema awali, sikuja hapa kwa sababu nataka kupambana nanyi.
是。
Na huyu naye nilimwambia hivi hivi, lakini hakutaka kunisikia.
哎呀，
Mimi nikutaka upanga ambao mfalme anauhitaji, naye ndiye aliyekuwa na upanga huu. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu huyu kajifunza hapa Kung Fu. Wewe ni master wake. Na mara ya kwanza ulibisha kwa sababu kwamba huyu mtu yani hauwezi kumfundisha mwanafunzi alafu baadaye akaenda kinyume na mambo yako au na matakwa yako. Sasa huyu ni mwanafunzi wako na amekwenda kinyume na matakwa yako, na yeye ndio alikuwa na upanga. Sasa nataka uniambie vizuri, upanga uko wapi? Hata kama nilimuona mara ya mwisho na mwenye upanga, lazima tu hii siri nayo utakuwa unaifahamu. Oho, anasema wewe waniulia mtu wangu tena ndugu yangu wa karibu, alafu unakuja kuniletea mawenge. Pumbavu. Ha, wakavuta mrenjo. Sasa kumekucha. Yaani kabla huyu mtu hajazikwa, Lazima kisasi kiwe kimelipwa. Ndio hivyo, kabla mtawala wa Mwita Manchu hajazikwa, azikwe na wenzie, yaani aondoke na watu wengine waliosababisha kifo chake. Wakatoana mpaka nje. Baraka umekucha. Oi, mimi sisemi, angalia mwenyewe. Safi. Hapo. Oho. Lakini ghafla kuna namba inaingia hapa. Nani huyo? Juu kwa juu. Yep. Barai. Che. Oho. Zikapigwa juu. Au ni mwenye uwezo mkubwa. Che pembeni. Shangilia likoma, alafu liingia jeshi kubwa. Tena wako na mishale. Nani? Tututaya. Mfalme mwenyewe. Haya sasa mwenye kuongea na aongee. Aongee mtu nimsikie.
欧阳掌门，没事吧？
Anasema ni kazi kubwa umeifanya Chamaya, lakini upole. Nashukuru kwa msaada wako Tututaya.
都督大人，
Tututaya.
你连我们武林都想插手
Ujio wako umenifanya mimi nikashangaa. Mbona umekuja kwa vita? Anasema niko hapa kwa sababu niko upande wa Chamaya na hii ni amri ambayo niliitoa mimi. Kijana ambaye ameonekana na upanga ni mwanafunzi wako.
妄想
Sasa wewe wakataaje kwamba ushirikiane na mwanafunzi wako?
朝廷
Lazima uniambie wapi upanga ulipo, la sivyo chochote hichi hapa takiteketeza kwa moto. Nyote ninyi mtakufa hapo. Wazee wengine wanasema wewe ni nani mwenye kuongea vitu kama hivi? Eneo hili tulikabidhiwa na baba yako. Wewe una uwezo wa kutunyang'anya eneo hili, wala una uwezo wa kutufanya kitu chochote. Mabasi leo tutajua mwenye nguvu ni nani.
本都督
Leo tutafahamu nani mwenye uwezo.
们将
Nataka leo nijue ni mimi mfalme au ni nyie.
到时候有什么后果，你们自己。
Lazima nitawanyoosha. Ambaye wewe hujajua wewe.
朝廷做
Waongea tu kwa sababu kinywa ulichopewa ni cha bure. Kwa hiyo wewe ongea, haulipii kodi, ila kitakachotumika hapa ni matendo zaidi. Sema wewe mjinga wewe.
机械
Wewe wajua kwamba ongea na mfalme? Vitu gani waongea wewe boya wewe?
顺
Sasa nasema hivi, nitamuua kila mtu katika ile eneo. Lakini kabla sijafanya hivyo, mimi ni mtu wa huruma, mtu mwenye neema, mtu ambaye nawapenda watu wangu, na iheshimu amri ya baba yangu. Nasema hivi, natoa siku kadhaa, nawapa siku chache ambazo ni za kujifikiria ninyi wenyewe.
都督够抗我们
Kama mtakuwa mmeupata muafaka, nafikiri mtakuja nilipo mniambie wapi upanga ulipo.
张
Mzee akasema, wewe usitoe siku mbili, usitoe siku tatu, usitoe wiki, usitoe mwaka, hata kama utatoa miaka 10, hakika nakwambia hakuna atakayekuja katika eneo lako kukuambia kwamba upanga uko wapi, kwa sababu hakuna anayefahamu. Wewe ni mwenye kiburi.
想离开山，
Tena waongea na mfalme maneno ya kipuuzi namna hiyo. Sema sio kuongea tu, hata kukua unaweza kukua. Wewe ni mfalme wa aina gani wewe? Usiyesikiliza maneno ya watu wako. Kapiga makofi. Safi. Haya, vijana wakajipanga. Sasa wanazungukwa wachache sana. Wako wachache mno. Watapigwa mshale hapa, shauri yao.
考虑清楚，3天之后我还会再来的。
Nafikiri sasa utakuwa umeiona nguvu yangu. Hiyo ndio nguvu ya kifalme nilionayo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mwenye huruma. Tatua siku chache, jifikirie kwanza, alafu kama utalipata jibu sahihi utakuja kwangu kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kamchukua Chamaya, anaondoka naye. Yuko na kijana wake unamuita Sonsugo. Wow. Sasa wana kazi. Mfalme akarudi katika eneo lake. Ni mfalme mwenye kiburi, mwenye madharau, mwenye kutaka kutawala ulimwengu mzima. Nafikiri falme anayotawala bado haimtoshi, nataka madaraka mengine. Maskini ya Mungu sasa aliyekufa ni mwenye familia pia na ndugu na dada, ha? Ana marafiki. Oho.
大嫂，请节哀。
这到底是怎么？
Amekwenda na maji. Yale mzee amekufa mazima.
来话长啊。
Sasa alitangulia brother mdogo mtu naye amekufa vile vile. Hawa ni malejendari ambao walikuwepo mwanzo zamani, wametetea falme hii. Maskini ya Mungu mpaka sasa huyu Chali yuko madarakani, anakula maisha. Amesahau kwamba hawa walikuwa sababu kubwa ya ufalme huu kuendelea kuwapo. Kasha sahau. Baba alikwisha kufariki, akayaacha madaraka kwa mtoto wake, mtoto ambaye sasa Anataka kuutawala ulimwengu mzima, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtu unaponunua gari moja, basi unataka kuongeza la pili. Tututaya anasema kwa hili hatonyamaza kimya, hatosimama kuutafuta upanga, kwa sababu mwenye upanga ni mwenye uwezo mkubwa kumpindua yeye kwenye madaraka haya, na hilo hicho kitu hataki kitokee hata siku moja. Yaani kuliko ondoke katika madaraka haya, ni bora hata watu wote katika falme hii wafe. Hakika nakwambia.
恕我冒昧的问，
Yuko binti mmoja yuko hapa, ni kama mshauri wa mfalme,
不是只有你在场吗？
naye akajaribu kuwashauri kitu.
不会是你把些
Anasema katika hili lazima muitumie akili ya ndani, muwaze vyema, mjue kwamba hili jambo laendeleaje.
家伙给
Ongea nini we mtoto wa kike? Mtoto wa kike ni mwenye madharau, anzidi kuwaongea maneno machafu kwa mzee, wanamuita Chamaya, kwa wao kushindwa kuleta upanga hapa kwa muda mrefu. Mzee anasema hakuna tatizo, mimi nitafanya vyovyote itakavyokuwa, ili mradi tu ni ukabidhishe upanga kwako Tututaya. Usinifikirie vibaya kwa kushindwa kuifanya kazi yako kwa muda mrefu, lakini kumbuka mimi ni kijana wako. Yaani ni mzee, lakini anasema ni kijana wa dogo, anamuita Tututaya. Haya, uongozi, madaraka.
虽然，
Basi tunakuja katika mapango haya.
但人总有好，
Kumbuka hawa watu wawili, yani binti Yoa pamoja na huyu anayejiita Nya, wao walitoroka katika kambi za mwanamke wanamuita Chunchajie.
我也。
Nafikiri sasa huku ndiko makazi yao yaliko, na wao ni wenye kutafutwa. Sasa huyu naye anatafutwa vile vile, dogo anamuita Sunako. Unajua kwa nini anatafutwa? Kwa sababu mara ya mwisho ndo alikuwa na mtaalamu anamuita Mancho Te, lakini leo ghafla hali ambayo ilikuwa kimkuta Mancho ndiyo ambayo yamkuta yeye leo. Ina maana ile nafsi sasa yafanya kazi ndani ya mwili wake, utaamini pale pale. Oh, huyu si alikuwa ameparalyze, lakini utaamini kitakachotokea. Wewe angalia mwenyewe. Alitoka hapo mzee, utaamini. Yaani mwili uko fiti mbaya, alafu kichwa kinauma. Yale ambayo alikuwa akimkuta Mancho ndiyo yanamkuta leo yeye. Ina maana ile nafsi ya upa